Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuweza kumtumia ombi yule ambaye ni Jaji Mkuu Martha Koome, ambapo Rais William Ruto ameweka wazi kwamba sasa serikali yake iko tayari kuweza kufanya mazungumzo na idara ya mahakama kuhusiana na suala la ufisadi ambalo linaendelea kuikumba idara ya mahakama. Kulingana na Rais William Ruto ambaye amezungumza siku ya leo akiwa maeneo ya Nandi, ameweka wazi kwamba sasa serikali yake pamoja na bunge wako tayari kuweza kufanya mazungumzo na idara ya mahakama. Hayo yanajiri wakati ambapo vita vimekuwa vikiendelea baina ya idara ya mahakama na serikali, ambapo Rais William Ruto alifichua kwamba kuna baadhi ya viongozi kadhaa ama maafisa kadhaa katika idara hiyo ambao wanajihusisha na masuala ya ufisadi, na ambapo aliweka wazi kwamba maamuzi ambayo imekuwa ikitolewa ni maamuzi ambayo yamekuwa yakifanyika baada ya majaji kuweza kupewa hongo. Hayo yanajiri wakati ambapo yule ambaye ni Jaji Martha Koome aliweka wazi kwamba Rais William Ruto anatafuta vita vikali dhidi ya idara ya mahakama, ambapo tuliweza kushuhudia Martha Koome akiweka wazi kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kuwasilisha ushahidi wa kutosha kuhusiana na madai yake kwamba idara ya mahakama imekumbwa na suala la ufisadi. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wengi wa Kenya wanasubiri na wanangoja waone endapo Rais William Ruto atakuwa anafanya mazungumzo na idara ya mahakama ama mambo yatakuwa namna gani, ambapo sasa ukweli wa mambo ni kwamba idara ya mahakama inasemekana kwamba wameweza kujihusisha na masuala ya ufisadi, na ambapo sasa idara hiyo pia imemtaka Rais William Ruto kutoa ushahidi wa kutosha.